Nyingine. Tumuombe Mungu atujalie tuwe miongoni wataofika katika namba nyingine. Nitoe ufafanuzi kutokana na simu niliyopigiwa na kijana, kama si Uingereza ni Burundi, sikuikariri namba yake vizuri, sikuinoti vizuri namba yake. Anasema T.R.Msigwa, kuna mtu ameandika YouTube kuwa ametumia dawa kwa mwezi na wiki mbili, lakini hajapata mafanikio. Nikamwambia nikipata fursa nitalifafanua hili, lakini jana sikupata fursa. Leo nimepata fursa ya kuzungumza, nikaona ni vyema nilifafanue hili au nilielezee hili. Kwanza lazima utambue hakuna duniani dawa yoyote inayoweza kumtibu mtu yoyote na wakati wowote. Tuna dawa za malaria, lakini kila mwaka tunapata hesabu ya waliokufa na malaria. Lazima ulijue hilo. Tuna dawa ya magonjwa mengine na bado tunapoteza ndugu zetu, binadamu wenzetu, marafiki zetu, kaka zetu, baba zetu na kadhalika, wakati dawa zipo. Dawa ni kitu kingine, uhai ni kitu kingine, lakini kufanikiwa ni kitu kingine, kutofanikiwa ni kitu kingine. Mimi na mtu wangu mmoja napenda kumtolea mfano, na ameanza kunifanya nipanue wigo zaidi wa kufikiri. Hii unaiona chai na unaona mapinduzi ninafanya, yeye ni chachu, na ninamshukuru kwa jambo moja tu, na naingia gharama, kila ninachokitengeneza hakipungui zaidi ya kwenda mbele kwa kiwango kikubwa cha pesa. Lakini anachokifanya, hufanya ziara zake, lakini unifata, unaambia Msigwa, hapa ndipo tulipofikia. Na utumia maarifa yangu kuona tunatokaje hapo ili aweze kuwa imara zaidi na aondokane na changamoto hiyo. Siku ambayo mimi niliumia zaidi, sidhani kama yeye aliumia au anajua hilo, kwa sababu ni mpiganaji. Mpiganaji wanakuwa majasiri sana. Lakini mimi niliumia, alikuja na mpiganaji mwenzake akashinda, wote wanakunywa chai, mwenzake akapata negative, yeye hakupata negative. Akarudi pale pale kwenye hesabu yake ya wiki, inapanda inashuka wiki, na watu wote zaidi ya 40 wote wamepata negative, yeye hakupata negative. Kijana mmoja kutoka Mwanza hupenda kuvaa mawani, na dada mmoja anataka kwenda nje ya nchi ambayo imerudi positive. Na nimerekebisha, nitarekebisha, na nimemwahidi ataenda salama kufanya kazi kwenye mataifa ya wenzetu na atakuwa salama kwenye vipimo vyote. Lakini huyu katika wagonjwa wote ambao nakutana nao wananipa ushirikiano, yeye bado hatujapata negative. Kesho naamini kwa uwezo wa Mungu nitapata fursa nzuri zaidi. Nimeagiza vitu vingine zaidi kwa niaba yake ili tuweze kutoka hapo tulipo kwenda mbele zaidi. Sasa